Pole wakazi wote,
Let me say sorry to all the people from the regional commissioner of Kagera, district commissioner, and people from airport,
kuanzia mkuu wa mkoa wa Kagera, wakuu wa wilaya na watu wa airport na wenyeji wote wa Kagera
and all the natives of Kagera
kwa ajali iliyotokea ya ndege
for the accident of airplane.
pale karibu na airport.
They are close to airport.
Tunamshukuru Mungu kwa wengi waliopona
We thank God for many who are healed,
na kwa wale ambao wamepata shida,
and for those who got problem, may God comfort them.
Mungu akawatie nguvu, na familia ambazo zimepitia
And those families that went through
magumu katika kipindi hiki kutokana na tukio hilo, tunamuomba Mungu awatie nguvu,
a hardship in this time due to that problem, we pray to God that He may strengthen them and give them peace, and may He comfort them
awape amani na awafariji kwa amani ipitayo amani za kibinadamu.
with peace that surpasses human peace.
Na Mungu kwa ajili ya timu zote zilikuwa zinahusika kwenye uokoaji.
And we thank for all teams that were there at the rescue point.
Mungu awabariki kwa zoezi walilolifanya.
And God bless them by what they've done.
Niseme pole kwa taifa,
Let me say sorry to the nation, from our president,
kuanzia rais wetu, mawaziri, waziri mkuu na mawaziri wote,
and our minister, and all the prime minister and all ministers, and the vice president.
makamu wa rais. Jambo hili linapogusa taifa, limegusa Watanzania wote.
This thing, when it touches the nation, it has touched the all Tanzanians.
Tuinue mikono.
Let us raise our hands.
Inua mikono.
Raise your hand.
Sema: Baba, asante kwa ajili ya Kagera
Say, Father, thank you for Kagera,
na asante kwa kusudi lako ambalo litaenda kufanyika wiki hii.
and thank you for your intention that will be going to be done this week.
Lakini Baba, tunaomba kwa ajili ya watu waliopata ajali na familia zilizopitia ugumu na huzuni katika kipindi hiki.
But Father, we're praying for the people who are at got accident and the family which went through hardship and sorrow in this time.
Lolote lililotokea katika familia yoyote, popote pale walipo, Mungu unawajua.
Anything that have happened in any family, wherever they are, God, you know them.
Tunaomba ukawape faraja, tunaomba ukawape amani, na wale waliopata majeraha wakapokee uponyaji.
God, may you comfort them and may you give them peace. And those who have wounds, may they receive healing.
Tunaomba amani kwa ajili ya Kagera, amani kwa ajili ya Tanzania.
Father, we pray for peace in Kagera, peace for Tanzania.
Tunaomba amani yako na utulivu wa moyo, maana faraja ya kweli inatoka kwako.
We pray for your peace and the calmness of the heart, because true comfort comes from you.
Tunaombea Baba hizo familia, tunaombea taifa letu na serikali yetu.
Father, we pray for those families. Father, we pray for our nation and our government.
Omba kwa dakika hii, paza sauti, omba vile utakavyosikia kuwaombea.
Pray this minute. Raise your voice. Pray how you feel like praying for them.
Mwambie Mungu aingilie kati kwenye kila familia,
Tell God He may intervene in every family.
kila familia iliyoguswa na hii jambo na ajali hii.
Every family which is touched with this matter, with this accident.
Mungu akawatie nguvu, Mungu akawape amani, Mungu akawafunike kwa wema wake na amani yake, kwa jina la Yesu Kristo.
May God comfort them. May God strengthen them and give them peace and cover them with His goodness and His peace.
Omba, pray, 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 pray.
In the name of Jesus Christ, please pray. Omba, omba, omba.
Omba, omba, mwambie Bwana, tunaombea hizo familia, tunaombea Baba kila walioguswa na jambo hili, kila ambao familia yao imeguswa
Pray, pray. Tell the Lord, we're praying for those families. We pray for whoever is touched with that matter. Whoever their family is touched.
katika jina.